Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu na karibuni sana katika chaneli yetu ya Sir Bin Laden 776, chaneli ambayo inafundisha tiba kwa kina na inaelekeza tiba kwa kina kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali na wale ambao wanahitaji kuijua elimu ya tiba. Cha pili, namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kufuatilia vipindi vyetu na kusubscribe katika chaneli yetu ya Sir Bin Laden 786. Leo nimekuja na somo zuri tu, somo ambalo linahusiana na namna ya kuvumbua vitu vilivyofichikana. Katika huu ulimwengu kuna vitu vimefichwa. Sasa ili uvivumbue inahitaji utaalamu maalum. Katika elimu ya tibi na elimu ya viumbe kuna majini wakuu wanne. Katika wale wakuu wanne, wa mwisho kabisa pale anaitwa Lucifuge Rofocale. Lucifuge Rofocale ni miongoni mwa viumbe ambao yeye anao uwezo wa kukufichulia vitu vilivyofichia. Yaani ikitokea mtu ameficha kitu, yeye ana uwezo wa kuvivumbua. Sasa leo tutamsoma Lucifuge Rofocale. Ukisikia mtu anasema Lucifuge Rofocale, ana maana kwamba huyo jini hilo ni jina la jini ambalo jini huyo anao uwezo wa kuvumbua vilivyofichwa. Watu wengi wanaita maviumbe lakini hawajui kazi ya kiumbe wanaomuita. Mfano mtu anataka labda yeye apewe pesa, lakini katika kuita jini wa pesa, yeye anaenda kumuita labda Duke Dantalion, anajua labda ni jini ambaye wa kuita pesa. Duke kazi yake si kuvuta chochote, so kazi yake sio kukupa pesa. Kazi yake ni kukufundisha elimu ambayo wewe hauijui na kufundisha sanaa tu. Kwa hiyo katika huu ulimwengu kila kiumbe kinacho kitu maalum kinachojua. Hata maduniani hapa, dunia ya kawaida, kila mtu anayo elimu ambayo yeye anaijua sana kuliko mwenzake, na majini pia hapo hivyo hivyo. Kwa hiyo leo nataka kuambieni kwanza, kabla sijaingia katika somo letu, mnapotaka kuita kiumbe chochote katika huu ulimwengu, basi lazima ujue kiumbe unamuita kazi yake ni ipi. Kama unataka kumuita mpenzi wako, unatakiwa umuite labda jini, labda Aturiushi, unaweza kurudisha mwanamke wako au mpenzi wako yoyote yule akuletee katika himaya yako. Kwa hiyo kila kiumbe katika huu ulimwengu kina kazi maalum, lakini watu hawataki kusoma elimu ya tiba kwa kina, hawataki kusoma elimu ya viumbe kwa kina. Wao wakikurupuka tu wanaita jini tu. Wanajua kila kiumbe kazi yake ni kuita mali. Kuna wengine kazi yao sio mali, kufundisha elimu na kufundisha zile ala za miziki zile, mtu labda kujua elimu ya mziki, kupata umaarufu, lakini sio pesa. Sawa? Leo nitakuelekezeni kwa kina sasa kuhusu Lucifuge Rofocale. Lucifuge Rofocale huyu ni roho. Roho ni jini, ni jini ambaye yeye anafanya kazi Alhamis, Ijumaa, Jumatano na Jumatatu. Sawa sawa. Huyu jini watu wanamtumia katika kuvuta mali. Mfano, wewe labda ni mchimbaji madini. Kama ikiwa mchimbaji wa madini, ukichukua muuli wake huyu Lucifuge Rofocale ukauandika vizuri, mwingine ukaukoga na mwingine ukaenda kufikia pale unapotaka kuvuta jambo lako, basi kwa hakika na kwa uharaka zaidi utapata kile unachokitaka. Madini tena ndo kabisa. Nao ushuhuda mwingi sana kuhusiana na madini na ujini. Kuna ndugu zangu wamoja wa Kongo walikujaga, baadhi ya wao wengi wengi wanajua habari ya huyu Lucifuge Rofocale. Kwa hiyo Lucifuge Rofocale ni jini ambaye kazi yake kwanza kuvumbua mali zilizofichika, iwe madini, iwe dhahabu, iwe mali, labda una ndugu yako labda alificha pesa, unataka kuzivumbua, ukimuita Lucifuge Rofocale atakuja na hizo mali utazipata. Kwa sababu kuna njia mbili za kuvumbua vitu vilivyofichika. Njia ya kwanza kumtumia huyu Lucifuge Rofocale. Njia ya pili kuna wakfu wa Surati Nasiri. Nitauonesha hapa leo. Tena leo nitaonesha kwa ufasaha kabisa. Wakfu wa Surati Nasiri. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaban. Hii sura ukitengeneza vizuri sana, cha kwanza itakuvutia riski. Nitaiweka jinsi ya kuitengeneza hapo, nitaiweka namna ambayo watu wanaifanya wanazuoni ili mambo yakae vizuri. Siri ya hii wakfu pia inao uwezo wewe mwenyewe ukitengeneza kama irizi au wakfu ukawa nao katika mfuko wako, kisha ukasema mimi, ee Mwenyezi Mungu, kwa uwezo na nuru ambao umeweka katika huu ulimwengu, Mimi naenda kuchimba kadha wa kadha, nataka moja mbili tatu nipate. Shekhe, amini usiamini, dhahabu, madini, watu wao wa karibu ni majini, vitu vyao vya karibu ni majini. Majini kwao wanavyo vitu vingi ambavyo vinashabihiana na dhahabu na madini. Kwa hiyo unaona shangaa watu wengi kule kwenye mamigodi kule wanakuwa wana maubani, wengine wana maudi. Kitu chochote ukikiamini ndio hivyo kinavyofanya. Kwa hiyo nimeelekeza vitu viwili. Cha kwanza, rusifuge lofokale, muuli wake ukiutumia lazima utapata madini, lakini lazima utapata vyote vilivyojificha katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tumia leo, andaa leo ili tarasimu la lusifuge lofokale uone maajabu ya huu ulimwengu. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa hajaelewa nilivyoelekeza, nitapitisha hilo tarasimu hapo. Tarasimu hili kwanza inao uwezo wa kuvumbua vilivyofichika, lakini inalo uwezo wa wewe kukupa mvuto. Kama kuolewa utaolewa, kama riski kwa rehema zake Mwenyezi Mungu utapata mpaka utachoka wewe mwenyewe, na kama utajiri utaupata hata kama ukiwa mdogo. Baada ya kusema hayo, mimi nakupendeni sana, na leo mtajifunza vingi katika elimu ya tibi, kwa sababu nilikuwa nimesafiri. Sasa nimerudi na amani juu yenu. Naombeni pia msisahau kusubscribe. Asanteni.